Kila mmoja amekuwa na mapenzi binafsi kwa msanii ambaye ye mwenyewe ameamua kumpenda, kumfuatilia na kumshabikia pia. Kila mmoja amekuwa na choices zake linapokuja kwenye swala la msanii ambaye ni favorite kwa upande wake, na kila mmoja amekuwa na mapenzi binafsi kwenye kile ambacho amekuwa akikiamini yeye. Wewe unaamini nani ni mkali wako kwa sasa hivi wa misimu yote, weni inapokuja swala la performance, kufanya shows, kuimba kwenye generation hii mpya ambayo tunaizungumza sasa hivi, wasanii ambao wametoka mwaka 2019, 20 kuja 21. So Wema yeye ameonyesha mapenzi ya dhati kwa msanii kutoka +234 Nigeria. Hapa namzungumzia Rema mara baada ya kupagawa na hiki kipande ambacho alikiweka alivyokuwa akifanya show yake huko Manchester United, United Kingdom. Nazungumzia Uingereza, sio Nigeria, hapa ni Uingereza. So Wema ameonekana kupagawa kinoma noma na Rema kutokana na kipaji kikubwa alichokuwa nacho na uwezo ambao alionyesha hapa kwenye hii performance yake ambayo alifanya kwenye jiji la Manchester. Kupitia Insta story yake, Wema ameshare hii video clip na amesindikiza na caption, anajua sana jamani, alafu akanyoosha mikono juu kuashiria kwamba amekubali kile ambacho kimefanyika na Rema hapa. So hivi ndivyo ambavyo Madam Wema Sepetu, Tanzanian Sweetheart, ameonekana kupagawa kwa namna ya kipekee kabisa na msanii huyu mdogo kabisa ambaye hajamaliza hata miaka miwili kwenye hiki ambacho anakifanya, nazungumzia muziki, kwa kuonekana kupagawa kinoma noma na uwezo mkubwa aliokuwa nao Rema. So chukua time yako kuweza kuishuhudia hii video clip ambayo imempagawisha madam pia, alafu nawe pia utaniambia kwa nafasi yako unaionaje performance kama hii kwa msanii mdogo kama huyu Rema na nafasi kubwa aliyoipata kwenda kufanya show nchini Uingereza pia kutokana na kile ambacho anakifanya, nazungumzia muziki. Asante kwa DSTV kwa biriani iliendelee, lakini Septemba 1 wana jambo lao pia na ni Zigo. Zigo litakuwa linahusu nini? Endelea kuwafuatilia, na kama sio mwanafamilia wa DSTV jiunge sasa hivi na familia hii kubwa kwa kununua kingamuzi chako cha DSTV ili uendelee kuenjoy burudani na ofa tofauti tofauti kutoka kwao pia. Niachie maoni yako hapo, lakini kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya hivyo sasa hivi, subscribe, turn on notification, utakuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa mpya ambayo tunaiweka hapa. Show ya Rema ni hii hapa, ishuhudie mwenyewe alafu niandikie comment yako.